Hello guys and welcome back to my YouTube channel. This is Kenya 360 News. This is your favorite boy once again, Safara Gathimiti. Kweli nakuambia manzi, leo ndio ile siku enye majenzi wamejiamua kujitolea mamilioni. Mamilioni ya majenzi wameamua kwenda kwa mama anaitwa Mama Gift pale Embu. Hii ni baada ya majenzi kutoka kwa kina Kaluma Boy na wakaamua leo wanaenda kusurprise Mama Gift, Mama Gift mwenye amekuwa akisafa sana na mtoto wake ambaye anatumiaga oxygen, amefanyiwa several operations za tumbo. So huyu mtoto amekuwa akisafa sana manzi, na leo Gen Z ikaamua wakiwa wameongozwa na Bishop Ben pale na matiktokers wote leo wana frock kwao kwa sababu wanataka kwenda kupeana habari za pole, habari za buriani, habari za kuambiana pole manzi. So leo kutakuwa kunoma sana pale upande ya Embu. Gen Z wote wameelekea pale Embu kupatia Mama Gift kitu inaitwa pole. So leo kutakuwa na a lot, a lot, a lot pale Embu, na kama hujafika Embu pale basi kuna time JCM nao imeamua kupeana basi zao mbili na ikakomboa zingine saba. So usiseme una fare ya kwenda kule. JCM imeamua kutoa free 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 transport ya kwenda na kurudi. So kama wewe ulikuwa na hamu ya kwenda huko manzi, usiseme utaenda tijua oh sijui nini sijui sina fare. Wapi? JCM imesimamilia fare, imeketa for fare. So mtu yote anasikia kwenda huko manzi, ako free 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 to go. So mimi naambia wasee hivi, leo ndio ile siku yenye watu walikuwa wameigojea kwa hamu na gamu, na mliona vile last time watu walifanya kwa kina Kaluma Boy. Kwa kina Kaluma Boy watu walifanyaga wonders yenye haijawahi onekana. Watu walifanya a great wonder. Yaani watu walifanyaga miujiza. Nikisema miujiza, watu walifanyaga a very big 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 wonder. Walichangaga over 17 million TikTokers. Na kitu yenye inashangaza na TikTokers, TikTokers hawataki help ya government, hawataki help ya hawa wa gava, wanataka wenyewe walisi hiyo pesa peke yao. So leo wameamua all to the culture all, yani kila mtu ameamua leo ni leo, msema kesho ni muongo, na wameamua leo ni kwa kina Mama Gift. So leo tunagojea tuone kwa Mama Gift vile kuta happen, vile vitu zitaenda, vile mambo yatakuwa. Yani nakwambia leo mambo ni noma sana pale kwa Mama Gift manze. Anyway, tuna wish all TikTokers siku poa pale kwa Mama Gift, na sisi tutazidi kukuletea ma headlines tu vile zinazidi kugonga na kugonga pale kwa Mama Gift manze, vile kunazidi kuchipuka, vile mambo yanazidi kutokea pale kwa Mama Gift. Leo tuna hope Mama Gift atapata best of the best. Na kwambia saizi magari zote zima barabara zote, yani Kenya nzima, Kenya nzima inaelekea kwa Mama Gift. Kenya nzima inaelekea kwa Mama Gift. Wanasema Mama Gift lazima aonyeshe smile, Mama Gift lazima smile, Mama Gift lazima aone tabasamu. Na kuambia kweli Kenyans wakiamua wameamua, Mayutman wakiamua wameamua, na Laundi wameamua ni kwa Mama Gift. So sisi ni akina nani tuseme si kwa Mama Gift? So hata sisi tutakuwa live bila chenga, tukionyesha vile mambo itakuwa kwa Mama Gift manzi. Na kwa Mama Gift saa hii nakuambia watu wengi Gen Z wamejaa manzi. We kama hujaenda kwa Mama Gift manzi, nakuambia utakosa mengi, kwa sababu huko mambo yanazidi na yatazidi na yatazidi kuchemka. Anyway guys, tunasema Mama Gift manzi, tuna hope atachangia pesa za kupeleka mtoto wake for further treatment na abustio na kitu kidogo, abustio kibiashara, kwa sababu ule mama, watu wenye wajui Mama Gift, Mama Gift ni mama amekuwa akihustle sana. Mama Gift amekuwa ni mama amekuwa aking'ang'ana day and night. Mama Gift amekuwa ni yule mama amekuwa aking'ang'ana na mtoto wake ili apate mazuri, mtoto wake apate kitu kidogo ya kukula, mtoto wake apate matibabu poa, lakini yani pesa inamkwamia na mtoto wake anatumia ile mtungi ya oxygen. So nakwambia mpenzi mtazamaji wa Kenya 360 News, nakwambia manzi, huku leo ndio ile siku yenye wa Kenya wanaenda kuonyesha huyu mama love. So wewe utakuwa wapi? Wewe utakuwa wapi? Wewe utakuwa wapi? Utakuwa na watch ukiwa from wapi? Saizi Bishop Ben manzi, Bishop Ben ndiye anaanzisha hiyo msafara. Hiyo msafara inaanzia pale Keno. So kama hujafika, it's your time, halahala harakisha, kwa sababu we utapoteza mengi manzi. Na kama unataka kufika huko kwa Mama Gift manzi, Fanya haraka kabla time ijaenda, kwa sababu saa hizi ndio sasa.
Hey guys, mimi ni Mama Gift. Hapa tuko na Baby Gift. Acha nichukue hii nafasi kukaribisha wageni wenye wamenitembelea. They are from Nairobi. Nimewakaribisha sana hapa kwangu na pia wenye hawajaweza kufika leo, kesho ndio siku, masaa ndio imebaki. So you are much welcome. Let's come together. We support Baby Gift. Na pia mkitravel guys, naomba tu tutembee kwa utaratibu. Tusikuje tusaidie Baby Gift, tupate tuende tupeleke mwingine hosi. So you are much welcome. Kila mtu tell a friend to tell a friend, tukuje tu support. Tukiwa together we can make great things happen.
Yeah, thank you very much. My name is Sambavon, manze TikTok team. Karibu sana kwa Mama Gift. Kesho ni ile day watu wangu. Sisi wote tukuje kwa mpigo, kuku, bata, vifaranga, kila kitu mpaka kila everything. Kuja nayo na God atakubless. Thank you very much.
Oza oza mayouth, huyu ni Prince Anto, kijana wa Manchester United. Masaa ndio imebaki, tupatane kwa Mama Gift.
Hello guys, I'm Disabled Tycoon. Ni first time yangu kufika Embu na ni juu ya Gift. Nimefurahia sana kuona Mama Gift na Gift. Na kesho I hope mko huku na magifts. Si ndio? Nashukuru.
Hi guys, ni Jen. Tuko hapa kuona Gift. Na ni masaa imebaki tu, so karibuni sana.
Hello hello, DJ Robsy ama MC Robsy hapa hivi kuwakilisha person with disability, na tumekuja kuona Gift, one of our own, na tunajua kesho itakuwa ile siku.
Yo yo yo, ni DJ Skylar hapa na then na mkuje kwa wingi, tutakuwa hapa.
Hey guys, nimefika kwa Mama Gift Embu, place inaitwa Gathoge. Manze, kesho tukam tumshow love. Manze, kama utaweza kufika, kutakuwa na paybill atawapea, mnamtupia hapo man. Niko huku leo Sambavon, mliniambia nikuje na nimekuja, nimetimiza venye mliniambia. Mama Gift tumetoka mbali, tutasimama na yeye mpaka mwisho. So kama uko hapo, tuzidi kumwombea, tumsupport, tumsaidie. Manze, heart to all of you TikTok team. Manze, mnafanya poa kusupport mtoi kama huyu manze. Mi na appreciate, nawapigia salute na nawapenda sana TikTok team. Thank you very much guys. Leo niko Embu, kesho nawangojea asubuhi na mapema kwa mpigo sana.
Godha mgodhe. Alafu sasa mimi nataka tu kushukuru JCM Church. JCM Church akiwa na Pastor Ben. Pastor Ben, I know that you are going to Mama Gift Place ambayo ni Embu. Na Pastor Ben amejitolea magari ambayo tunaambia each and everybody wenye wanataka kufika Embu atakuwa na preach huko Bible, lazima watu pia watapata injili. Na huyo mbaba alijitolea na ni mtu mzuri na ni mtu roho safi. Tafadhali tujitokeze venye tulijitokeza tukawa kwa kanisa chake, tutoke hapo twende mpaka pale Embu kwa Mama Gift sisi wote, ambayo itakuwa ni this week Sunday. Watu wote wa JCM, watu wote wa Kenya, watu wote wa TikTok, watu wote wa Gen Z, tupatane pale Embu kwa Mama Gift ambayo kila mtu amekaribishwa. Tuingie sisi wote tushukuru pale, na tutakuwa tunahubiriwa injili na Bishop Ben mpaka jioni ile time tutakuwa tunarudi. Naomba kila mtu make sure tumetune in. Hello?